Kama unataka masomo, enda uoe masomo, lakini mimi wachana na mimi.
Nimalize dream ya wazazi wako. Hapana.
Because mimi mwenyewe nimekuona hata hizo siku before ni sign divorce papers nilikuona and I knew you are not after anything good. Nimevumilia sana.
Nilitaka nikupeleke shule umalize so that nione kama wazazi wako they love any different with our relationship. But wewe umekataa.
Guys,
Wewe umekataa kurudi shule.
Kama vitu zako unafanya nusu nusu, unaziacha nusu nusu.
Hivyo. Na nimekwambia I'm capable. Nusu nusu.
Mi hata saa hizi, hata yes, hata saa hizi nikirudi masomo, najua maybe utaniacha nusu.
Nusu nusu aje?
Cause kama mimi mwenyewe masomo yangu sikumaliza, niacha nusu kwa sababu yako. Saa hii marriage imekuwa 15 years, ndio hii iko nusu halfway, hujaimaliza. Aya, saa hii Melissa ndio huyu pia ulikuwa unasema sijui unataka kumuoa, sijui nini, umemwacha hanging. Mimi ndio huyu sasa unaniambia sijui nirudi masomo, si utaniacha hanging pia. Vitu ngapi umekuwa ukisema unafanya na unaniacha hanging hanging?
Nimerudi in my real sense. Nimerudi in my real sense. Nimekwambia.
Real sense, kama umerudi kwa real sense then continue with your Melissa.
What's up my people? Mazee karibuni sana to another piece of Umbea. Hapa ndipo number one online platform. 15 years mazee imekuwa moto sana. You guys mmekuwa mkiniuliza where's Diana? Tusikie her side, tusikie what exactly is happening. Guys, I'm not composed because of my tooth. Nimemwambia naumwa na meno vibaya sana. It has been I think 3-4 days. Meno imenisumbua. Meno imenisumbua. Nimejaribu kuona kuingoa haing'oki. Daktari anipea story inakaa hivi, mwingine hivi. Lakini itaacha tu kuniuma. Itakuwa fiti. Ndio maana nakaa mtu confused but sijali, all is fine. Diana, welcome on set.
Thank you.
How have you been?
Niko poa.
Uko fresh? Welcome on set Austin. Jesus Christ.
Niko poa, welcome.
Uko fiti?
Kabisa.
Diana, unajua kwa nini nimekutafuta? It's because I want to know the truth. What really happened? Uliekewa dawa ama kulienda aje? Can you tell us what really happened? Because sisi wenyewe hatukukuwa hapo. You came ukatuambia that amekuwekea, ni kama amekuwekea dawa sijui kamuti, ukasign the divorce papers. Can you tell us the truth? Ama as in, tell us what happened. Where did it start and how did it end?
Si vile tu nilikwambia last time, I don't know kenye alinifanyia. Mimi nilijipata tu nimesign divorce papers. So
Where were you that time?
nilikuwa home, our previous house. Yeah, so hapo ndo aliniambia nimsainie hizo documents. Then hizo mambo zingine tutaongea baadaye. So by the time nilikuwa kuja kurealize, nilirealize kwamba the documents nilisign nilikuwa hizo divorce papers.
Sikwambia ende shule ukakata.
What?
Sikwambia ende shule ukakata. Then divorce paper nilimpea hiyo ni after nimwambia aende shule akakataa.
We are talking of divorce papers right now.
So that aweze kujitegemea pia.
Tuongelee divorce papers, eh? You are skipping that part, eh?
Then
Ulimwambia assign papers za shule ama za divorce papers?
hiyo ni after, hiyo ni before nimeshamwambia sign. Hiyo ni before nimeshamwambia ende shule akakataa. Then her parents wako against, ni kama vile nilikuwa nimemchukua kabla hajamaliza shule. Unaona? So ile nikamwambia utarudi shule. Akakataa. The following day mimi nikampea karatasi nikamwambia basi sign hiyo. Wazazi wako wajui tuko tumetengana.
Kulienda aje Diana?
Unajua mimi vile nilisema tu hapo awali, sipendangi kudanganyana. It's better I be honest. Because hata Biblia yenyewe inasema you say the truth and it will set you free. I remember the last time ulikuja kuniomba msamaha, tukaenda tukameet mpaka tukakuja tukaongea. Yes, I was not happy because kwangu mimi nilijua something was not well, something was fishy somewhere. Na hizo story zote nilisema hapo awali kuhusu Melissa. Hata hiyo the same day alikuja kuomba msamaha, Melissa was there. Si unaona? Na hizo vitu zote ni watu wengi waliniambia. Baadaye hiyo kuja unasikia anasema sijui ati aliniambia niende shule nikakataa, sijui ndio the following day akasema ati sijui ni sign divorce papers.
I was like, saizi ndo ameona shule yangu ndiko important. Na hizo 15 years zote tumekaa naye kwa marriage, not even a single day alisha mention kitu kama kwenda shule ama kurudi shule. Because I even remember there's a time nilimwambia kama saizi after kupata firstborn wangu, actually my firstborn ana join form 1. Nilimwambia vizuri sana mimi naona at least nione kama naweza enda shule niendelee na masomo at least before ikuwe too late. Na Kenya aliniambia, akaniambia ati nikienda shule na atalea mtoto. Si unaona? Ati yeye mtoto wake hawezi kubali mtoto wake aachwe hivyo, sijui kwa daycare, sijui nini ateseke. Mimi nikienda kusoma. Ningoje mtoto at least akuekue mkubwa kwanza, then nitafanya nini? Taenda. So ilikuwa tu ni ile tu inaenda inarudi, inaenda inarudi, as in ile tu msemo, unajuanga tu vile wanaume nyinyi pia wengine sometimes tunakuanga. So sijui alikuwa anaona maybe nikienda shule nitapata watu wengine wa kunikatia or whatever, I don't know kenye alikuwa anafikiria. I remember there was a time pia nilisema, okay, kwa ndoa kuna kuwa na ups and downs, naelewa. Na hizo ups and downs zinafanya hata mtu ndo anafanya nini, you grow strong kwa marriage. Now saizi it's like, for example, niseme umepanda maembe, mti wa maembe, si ndio? Umeipanda, imegrow, imekuwa kubwa mpaka ishatoa mpaka hizo fruits. And then ndo sasa at least before ukule hizo fruits ndio ujue kama hii maembe ni tamu ama ni mbaya, unakata hiyo mti wa maembe. And then at the same time vile umeikata, you expect mti wa maembe igrow saa hizo tena ukule hiyo fruit. Is it possible? Likewise kama saa hizi already alikuwa ameshanikatia life nikiwa mdogo. I understand, mi nilimpenda, si kuingia kwa ndoa because of money or whatever, because hakuwa na pesa. Nilimpenda. Tukakaa tukaishi. Sasa vile marriage yetu inafaa kuwa strong, ishakuwa strong because 15 years is not that a joke. Because hata mi mwenyewe hata nowadays hata kumaliza nini marriage kwa 1 year kwa marriage is not that easy. 15 years down the line nime dedicate myself, I've sacrificed myself and everything. So unaona, at least ndio kila kitu kuwe strong. And then over suddenly yeye mwenyewe ndo amekata hiyo marriage. And then tena unexpect tena saizi by telling me I go back to school. Hata nikirudi shule saizi, yes, hata kama nikirudi shule itanisaidia na nini saizi? Because saizi I cannot concentrate. Everything's just spoiled. We mwenyewe hata saizi nikuseme kwa mfano, uko na kidonda, you are trying to heal yourself. Mtu tena kuja akukwaruze kidonda, wewe unaweza pona saizo tena? So it was good for him at least yeye mwenyewe aniambie, "Diana, yes, settle kwanza," because tulikuwa na issues zetu. Najua hizo vitu zilikuwa. This is what is happening, because mimi mwenyewe nilikuwa nafikia by the time he came back, nilikuwa nafikia at least nita heal maybe haraka. But yeye mwenyewe instead of ngoje kidonda yangu heal, akaongeza tena kidonda, yani kukwaruza hiyo kidonda sasa ina bleed tena zaidi. By design kunikwaruza by as in by forcing me to sign the divorce papers.
I never forced you to send the divorce papers.
It's like you forced me because kama wewe mwenyewe you are that real, vile ulisema ukakuja ukanibeg, ukanipigia magoti, we get back together.
Yeah, I wanted
Kama ungekuwa in the real sense, kama ungekuwa in your real sense, yes, kama ungekuwa hivyo, wewe mwenyewe ungeleta hizo papers.
I mean, my real sense bado. Wakumbuki wazazi wako ndo wamefanya hizi vitu zote zina happen. They're against us.
I know that thing.
They're not happy with us.
Even if they're not happy with us from the day one, yani from the very first day, so unaona kwao kujua kwamba niko na mimba and everything, ndio maana hata tukaoana at least ndio mimba isijulikane kwamba ni ya outside marriage, unaona. Mi mwenyewe kama ningekuwa mtu mbaya, si ningesema because my parents were against it, sasa nisiolewe na Austin. But I loved him, ndio maana nilikuwa into it, hata kama my parents were against them, nini, the marriage, I was into it. So unaona, because mi mwenyewe nilimpenda. I persevered all those 15 years, hata kama my parents bado walikuwa wanapiga kelele. In fact, hata kwanza walikuja kunichukia because of Austin. But mi mwenyewe niliona sitakuwa na my parents milele na milele. Si unaona? Niliona mimi mwenyewe parents wangu hata nikikuwa mkubwa hawatakuja kunioa nikae nao. It's like pia mimi mwenyewe ningejitafutia my life, and that's the reason why I was with him.
Vile your parents were for you to finish the school, but we America cancel, unaona?
Nikakatiza njiani. So vitu tumerudiana hivi, nikakuuliza kama utarudi shule ndo umalize, ndo complete mission ya wazazi wako, you going back to school to finish, to graduate, but wewe umekataa joko hauko umegraduate bado. So nilikuwa nataka ku make your parents to be happy that umegraduate, umemaliza shule yako, juu they spend a lot, but ukaachia njiani. So nilikuwa nataka kufurahisha wazazi wako ndio wafurahie na sisi bado, cause their dream was to make you to complete your school, unaona? So me telling you going back to school was not telling you going back to form 1 or class 2. Uchukue penye uliachia, cause ulikuwa second year. 2 years peke yake imebaki umalize shule. Hiyo ni journey ndefu kweli? Journey kidogo. But wewe umekataa, umesema you can't go and sit with babies at school at 21 years. Hawezi enda kana 21 year boy or child kwa class.
Let us not concentrate on school. Let us concentrate on what happened kwa divorce papers. Did you poison?
See, it was about those I never poison.
Did you poison her? Ama and what happened about the marriage and everything? What happened?
Excuse, before kujibu hiyo kenye umeuliza, Yuzzy, hata wewe mwenyewe nataka unijibu. And let us be honest and be specific in this. Saizi vile uko saizi, is it the same way vile ulikuwa 15 years back? Is it the same way? Each and every day ukiamka, you get older. So unaona? Wewe mwenyewe ukiweza jiangalia kwa kioo, unaona tu uko tu vile ulikuwa jana. But kuna some changes you've made. I'm not the same person. I'm not the same Mildred Diana I used to be there before, 15 years back. Mi mwenyewe kulea na hizo vitu zote. Kwanza unajua for us women, we go through a lot. Ni vile tumecover a lot of things. My concentration, kila kitu niko kwa akili yangu is not the same vile nilikuwa 15 years ago. So unaona? If it's that serious, anasema sijui ananipenda, he wants us to be together and whatever, sijui he wants to make my parents proud. Hiyo haita ni, okay, it won't bring any impact in my life. The same kitu inaweza, yeye mwenyewe angeniambia Diana, yeah, now because sasa hukumaliza whatever yako ulikuwa unafaa kufanya, the graduation and whatever. Okay, what do you think unaweza fanya saizi inaweza fanya maisha yetu ichange? Hiyo ndio question angeniuliza, sio maana ya shule. Because I'm not the same Diana I used to be there before 15 years back. Angeniuliza, Diana, can you do a business?
Story ya shule.
Ngoja kwanza, I'm not done.
Sikia,
Angeniuliza, can you do a business? Nimwambie yes or not. Hakuniuliza maana ya business. Diana, apart from business, is any kind of thing unaweza fanya wewe mwenyewe at least unaona hata mwenyewe nikikwambia nikitoa pesa zangu nikulipia, ama nikitoa pesa zetu yenye tulisave na wewe nilipe, unaona inaweza kusaidia kwa maisha yako? Unajua vitu kama hizo angeniuliza. But he never told me that. He never even asked me. Yeye anauliza maana sijui ya my parents, sijui my shule nini nini nini. Hiyo itanisaidia na nini? Like for now I'm struggling my own struggle, yes.
hiyo ndo something inafanya wazazi wanatukasirikia, your parents. Hiyo juu nilimaliza dreams yao kwako, unaona? So nile nilikuwa nataka urudi shule umalize. After kumaliza nikupange tena. Najua sasa hizi huwezi rudi from scratch. Obvious ukimaliza utapata intern, ufanye intern, unaona?
Sahii mambo na shule na watoto watatu.
Si shule na watoto watatu.
Ngoja kwanza. Exactly, that's the question. Can you ask him? And then apart from that, saizi, it's not about the education.
Kuna
It's about the capability. Am I capable of doing such and such a kind of things?
education pia inasaidia, education pia inasaidia. Saizi wazee bado
Inasaidia in which way?
My question is,
Penye nimefikia,
wanasoma mpaka saizi,
let me ask you something.
I'm a grown-up person.
wazee mpaka saizi
I'm a
Let me ask you
wanasoma.
grown-up person.
something. Listen.
Not grown up, even grown up people are learning.
Mi mwenyewe I can make my own decision. Not you forcing me.
Pia watoto wanasoma, pia wazee wanasoma.
No, that's the reason nimesema not you forcing
My question is,
So
me.
let me get this one straight. First born wako ako wapi? Ako class ama ako wapi?
Anaingia form 1.
Anaingia form 1. Sahii mnafunza first born ama mnafunza mamake?
I was capable kuwafunza wote.
Anaingia this ni this year ama ni lini?
This year
Ndizia.
This year anaingia form 1.
anaingia form 1.
First born.
Hata by that alipata 365.
Ah, acha na Max. Max,
Alipata 365, so nataka kumpeleka shule mzuri.
My question is, anaingia first, sorry, first year. Inaitwa nini? Form 1.
Form 1.
Right? That you wanted her mother to come ataingie second year. So utafunza mtoto, mtatafuta better life in mtoto ama better life in a mother.
Nilikuwa na uwezo, ndio maana nikasema wacha arudi. Unaona?
Ulimwambia?
Si nilimwambia hizi zote nasema sasa, nilimwambia
Ulisema ulikuwa umeenda kwake ukapata nini?
nilipata watoto wako nje, mvua inaenda kunyesha na ni it's almost 7.
Where were you, Diana?
Mi mwenyewe si yeye mwenyewe aliniambia nimsainie divorce papers and everything.
Watu wake akaniambia ameenda
Ndio mimi mwenyewe niliamua instead of stressing myself kwa ule mtu mwenye anipendi. 'Cause unajua when somebody doesn't love you or loves you, unaona tu hakufukuzaye akwambii toka, unajionea tu behaviors and everything. Mi mwenyewe nikaona because kama yeye mwenyewe unasikia sijui anasema ati sijui aliniambia maneno ya shule na nikakataa sijui nini nini. Like seriously? Saa hizi ni maneno ya shule ama mtu ananiambia, "Diana, what kind of business can you do?" or whatever. Si hizo vitu nafaa kuniuliza. Na hata kama mwenyewe nimekataa, ni decision yangu, sio decision ya my parents. Yeye mwenyewe badala kuwaste hizo pesa zake kwenda kuanzia sijui nini nini, si yeye mwenyewe at least hata aone basi sasa because niko na pesa, why can't we build hata nini, tutafute hata kama ni nyumba za rental tujenge, anipeleke hata kama ni maybe anitafutie hata kama ni shamba mahali nifanye ukulima, I'm good at farming. Si vitu kama hizo angeniambia. Sasa niseme kwa mfano nimeenda hata nimewaste maybe 2 years or 3 years kwa masomo, nimerudi, yes, nimerudi. After that nikose kazi. Ni watu wangapi siku hizi wamesoma na wamekosa kazi? Eh? Ni watu wangapi graduates, ma degrees, ma diplomas na wanapiga hata rangi kwa streets huko wanavuta mkokoteni? Ni watu wangapi? Eh? Hizo pesa unaenda kuwaste wewe mwenyewe si
Let me ask you something, Pastor.
it's not about ati hiyo pesa ya, hebu nikumbushe kwa nasomea nini?
Ngoja. I have a question, Pastor Austin. Acha na mambo ya let us get it straight, eh?
Hebu nikumbushe.
Masomo yangu inamhusishia nini?
Before kwa nasomea nini?
Because kama there before yeye mwenyewe
I could have connect you with my friends.
I have a question.
But saizi, who do you know?
Stop connection. Get my question. Elewa swali yangu.
The thing, who do you know? Do you have papers? Who do you know? It's not about ati ungeenda waste your years at kwa shule. It was just 2 years for you to complete.
We have a question. I have a question. Did you ask her kama anataka masomo? Ulimuuliza kama anataka masomo?
Hiyo story ya masomo, it was part of her parents.
Apart from her parents, yeye mwenyewe, did you ask her kama anataka masomo?
Nilimuuliza nikamwambia hiyo lazima, nilimwambia hata sikumuuliza, nilimwambia hapa sasa itabidi urudi shule.
Ulimuuliza?
Hmm?
Ulimuuliza?
Nilimwambia lazima urudi shule.
unasikia aliniambia, hakuniuliza.
My question is, ulimuuliza kama yeye anataka kuenda kusoma ama mtafunza huyu mwenye ako form 1? Did you ask her?
Because I was capable. Ningefunza wote.
You're not answering my question. Ama aje guys, aujibu swali yangu. Nauliza, ulimuuliza kama anataka kuenda shule ama hukuuliza?
Nilikumbuka, sikumuuliza. I just told her you have to go back to school.
Simple. No, Pastor Austin, it is yes or no. Did you ask her? Umesema hukumuuliza, right?
Nilimwambia sikumuuliza.
Thank you. Were you interested in school?
For now mi sitaki kudanganyana. Why should I be interested in school for now? Na hizo miaka zote nimemaliza, na hata kama nimerudi masomo naenda kuanzia wapi? 15 years niko nje, na si ati hakuwa anajua. Hata from the very first day alijua vizuri sana kwamba I was supposed to go back to school. Kama yeye mwenyewe alikuwa that willing mi mwenyewe nisome nimalize, si angenipeleka hata hiyo before nikuwa na first born wetu? Na mi mwenyewe nilimwambia, na yeye mwenyewe alinikataza, akaniambia mtoto ni mdogo, yeye hawezi kubali mtoto wake ateseke ati sijui nini nikienda kusoma. Akaniambia nifanye nini? Nilee mtoto. Nikalea, wa pili akaingia hivyo hivyo. Lea watoto, mi siwezi kubali ufanye nini bla bla. Okay, that 15 years sahii ndo ameona sasa nafaa kurudi shule. Ni nini amefikiria ndo aone sasa sahii ndo nafaa kurudi shule? Ni nini ameona kwangu yenye sifanyi kwa nyumba? Or ama kizungu yangu ndio mbaya, sijui kuongea, ama the way I'm talking.
Hapana. Kuna chances Saizi venye masikia, sikia, kuna chances.
Ah, tuache mambo na shule. Sasa let us talk about the family. Mambo ya shule sasa hata mimi sisomi, nilimaliza.
Kuna chances.
Na hakuna, I have papers too and they are not even helping me. I'm earning money very well without the papers. So let us not focus on school.
Ah, kuna chances.
Let us dwell on this.
Sikia, kuna chances za kupata pia yeye job juu kilingana na job akuwa anafanya. International what? International business au what? Hebu ilikuwa gani? Yeah?
Nimesema tuwachane na mambo na shule.
Can we talk about something which is
Ah,
Mambo na shule wachana nayo.
inaweza bring a good impact?
Wachana mambo na shule.
that is a good impact.
Nimekwambia a very good example.
Obviously ungepata chance.
I have papers, I have everything and I'm having good money right now. So mambo na masomo haisaidiani sahi. Let us focus on the kids. Where are the kids so far? Diana, where are the kids?
Watoto nilipata aliwachukua.
Aliochukua watoto. Ulichukua watoto?
Na nilichukua watoto venye niliwapata wako nje.
After umewapata nje.
Wako nje is almost 7. You know wako holiday. So hebu imagine mtoto ako 7 nje.
Okay, uliuliza kwa nini walikuwa nje?
Akaniambia mami sijui ameenda kutafuta ati kuna mtu wa nyumba alikuja akafunga akaweka padlock. Kashinda mtu wa nyumba aje. So ndo nikachukua watoi nikasema watoi acha ni arrange waende boarding wasiget as in wasipate disturbance with our relationship with their mother.
Okay, disturbance aje sielewi.
As in hii time wako nje, mama anakuja anawachukua hivyo ati as in hako settled. Afadhali enda kae boarding, akifika holiday ndo mimi naenda nawachukua wanakaa kwangu, huyo kuja kuangalia. Mama akikuja kuangalia.
The kids were, ile wakati mlikuwa mnakaa nao hizo siku mbili tatu ama hiyo wakati mlikaa nao walisema nini?
Hao walikuwa tu sawa na mimi. Though hata kama siwezi provide hiyo life wanahitaji kuprovidiwa, they were just okay with me. Na sikuwahi sikia ati wana complain ati wameboeka wanataka kurudi sijui kwa babao. They never complain. Hata hiyo siku ndakuja pate watoto nje. Yes, nilikuwa nimeenda ku hustle at least nipate something naweza lipa nayo rent na nipate something they can eat. Na si ati nimeenda ku hustle kwa njia mbaya ama nini. Mimi nilikuwa nimeenda ku hustle kama kawaida vile mtu anaweza hustle. At least apate pesa zake nini za daily bread. So ndo mi kurudi ndo jirani ananiambia ati unajua kuna baba anakaa hivi na hivi na hivi na hivi. And alikuja akachukua watoto. Akawaambia sijui wanawapeleka sijui out. So mpaka wa leo na nilijua tu automatically vile niliexplain tu nilijua tu ni yeye. Si unaona? So mi since then sikushughulika kumpigia simu nimuulize ni kwa nini alichukua watoto or whatever, because mi mwenyewe nilisema kama last time vile nilisema kwa another thing vile tulikuwa na wewe, nilisema akipenda nataka kuchukua watoto awalee, awachukue. Bora watoto wangu wakuwe safe.
They are safe.
Akipenda mimi mwenyewe ni kama ndawachukua niwachukue, nita hustle nao,
They are safe.
How are the kids?
nita hustle nao.
The kids are safe. Lakini wanaenda
Wewe mwenyewe uliruhusu Diana akuja aone watoto?
nimemruhusu kwa sasa. Anazaona watoto time anataka, but they are going boarding school. Siwezi ona wakistruggle hivyo. Mama anafungiwa nyumba, hawakuli vizuri, the way they were used to eat breakfast, lunch na dinner. Unaona? So nimeamua acha niwapeleke boarding. Huyo form 1 aingie boarding. Yeah, halafu mwingine anamfuata kwa class 7 pia aende boarding. Huyu mdogo pia mwingine aende boarding. Yeah.
So what about kuwaona watoto?
Eh? Kwa watoto? She'll be free. She'll be free. Shule atakuwa anaenda anaona pia akitaka kwenda kwa visit.
So story yako na Melissa umefikisha wapi?
Hata usinitajie hiyo jina tena.
Utajua kwa nini? Because kama last time hiyo divorce paper si ulikuwa unataka ni sign because of Melissa.
Usinitajie, hey, it's open. Si sababu ya Melissa.
Yeah, that's the reason why.
Mi saizi siko na Melissa. Nimeamua kukaa maisha yangu kivyangu.
I thought that ulisema ati she's the love of your life. What happened?
Nimeamua kukaa maisha yangu peke yangu. Hivyo tu. Acha arudi kwa wazazi wake wamlee pia yeye amalize shule.
Okay.
Yeah.
Na wewe mwenyewe hiyo divorce papers ulinikimbisha mbio because of Melissa.
Kwa niliona hata mwenyewe ako shule, hata mwenyewe ako shule,
How comes tena saizi tena unasema sijui ati eh?
hata mwenyewe ako shule. So pia ache shule katikati venye uliacha. Then tukuje,
Sio mimi niliwacha, ni wewe mwenyewe ndio ulifanya nikawacha. Sio niliwacha kupenda. Na hata wewe mwenyewe before niache hiyo shule nilikuambia aje? Hmm? Nilikuambia aje?
uliniambia hawezi acha.
If you can remember what happened in 15 years back, if you can remember. Nilikuambia aje?
I can't remember. But at that time sikuwa nimejiweza kabisa. Sikuwa na something ya kuprovide more. Hmm? Sikuwa na something, ilikuwa ni kuwalea tu. You with the kids.
Nani? I'm sorry. Yuzi. Mi nataka kutoka hapa because the more nazidi kukaa hapa the more nasikia tu. Nasikia nimeboeka. Ulikuwa unataka kujua nini and everything because for me
Ile
ulikuwa unataka aje?
ukitaka kurudi shule utakuja kuniambia. I'm capable. Sawa?
Hiyo capability yako pelekea Melissa huko.
Ah, I'm capable.
Because kama wewe mwenyewe uko serious, unataka ndoa iendelee, wewe mwenyewe ungeniuliza, "Diana, which kind of business can you do?
I'm capable. I'm capable. Nitakwambia. Kia.
Diana, ni nini tunaweza fanya na hii pesa? Okay, ndio hiyo saizi kuna 15 years hujarudi shule. Are you willing to go back or not? Not you forcing me."
Wewe sikia, ukitaka kurudi shule ukuje before yeye amalize form 4. Ndio umalize the 2 years of yours shule.
And why are you insisting tu kuhusu hii maneno ya shule? Mbona usiongelee kitu ingine ya maana?
We, hapana, nilimake as in niliend covenant yako wewe na mzazi wako pale walikuwa wanataka kupeleka shule.
Mbona ni hiyo tu ndo una insist on?
Unaona? Kuendelesha shule, but sisi wote kwambieje? Tuli break covenant yako na wazazi wako kupeleka shule. So mimi nikamsema mimi mwenyewe ndio nikupeleke saa shule. Juu saizi hata watoto wazee wanasoma. Watoto wazee wanasoma, watoto wadogo wanasoma, wote wanasoma.
Ah, pia wewe rudi shule usome.
Hata mimi naweza rudi shule
Eh, rudi tu usome because you have a lot of money to waste.
kupata masters and PhDs.
Haina shida, you have a lot of money to waste kwa kusoma. Go back and nini? Mi sijakukataza, lakini for mimi, what I know, wewe ulikuwa tu na agendas zako. Hizo tu ni zingine tu za kuleta tu issues zingine zenye hata haziingiani. Like seriously? Eh?
Guys, we
Wewe uko tu na issues zako.
Si issue zangu.
Uko na issues zako.
Saizi vile niko nimepata malinks mob za kupata job according
Melissa, mliona?
'Cause kama ye mwenyewe kama saizi, si unasikia, oh, shule sijui nini nini.
na course yako. According na course yako.
What if saizi nirudi shule, alafu ikifika katikati tena anaanza kuniambia, oh, sina pesa ya kulipa nini, oh, sijui nini nini. Sizo ni vitu za niambia. Yeye mwenyewe alinipeleka mbio kuhusu Melissa kwa sababu ya kudivide nini, kusign divorce papers. Sasa hii Melissa kwa wapi? Ati oh, Melissa amerudi kwao kwenda kusoma nini. Yeye kila kitu atakuwa naacha zina hang, zina hang, zina hang. You are somebody who cannot be trusted anymore.
Hapana.
Kama anataka kusoma, mimi mwenyewe naweza jisomesha.
Nimeamua kusomesha na umeshindwa kulipa hata rent ya nyumba yako. Watoto wakuli every meal.
Nimekosa kulipa because bado sija settle.
Na mimi nimekwambia acha nikupeleke shule.
Sio lazima. Ni watoto wangapi wana struggle huko nje? Kwani hao ndio watakuwa wa kwanza?
Hapana. Mimi nataka kupeleka shule umalize. That's all. Uko na certificate zako both.
So ni shida gani? Mimi mwenyewe nikitaka kujisomesha nitajisomesha mimi mwenyewe.
Links zote zikipatikana za kazi tunapeleka tu hivi na unapata job. Haimaanishi ati ustruggle unakimbia ups and down, jua kali, ups and down ukitafuta pesa.
Kwani ni wamama wangapi huku hivi nje wana struggle na wako na madegree?
Ah, hapana.
Eh?
Hapana. Wewe kwambie, but they have their papers.
Ni watoto wangapi wako na madegree huko kwa street huko wanaosha mpaka hata vyombo kwa hoteli? Hata kuna mwingine, yes, they have their papers.
They have their papers, but they have their papers.
Wako wapi?
Dreams zao hazijaisha.
Yes, they have their papers, sijakataa.
Dreams zao hazijaisha.
Sijakataa, they have their papers, lakini wako wapi? What kind of job are they doing?
Dreams zao hazijaisha.
Mi naweza kuwa nimesoma leo, niko na degree, niko na diploma.
Eh? Dreams zao hazijaisha. Lazima kuwe na papers. Hebu imagine.
Eh?
Ah,
Ningekuwa nimesoma hapa niko na degree na diploma, lakini kazi iko wapi?
Na nimekwambia sikia,
Do you want your wife back or you want her to come in school?
Kazi iko wapi?
I want her to go back to school first.
Anataka mwanamke ama anataka masomo? Which kind of thing do you want?
Unataka masomo ama unataka mwanamke?
Nataka mwanamke pia aende shule pia malizie her dreams, your dreams, your dreams.
Bas. Kama ulikuwa unataka mwanamke, no, ngoja kwanza. Kama ulikuwa unataka mwanamke amesoma, then we mwenyewe ungeniacha nisome kwanza, nimalize ndio unioe.
Si nataka kupeleka shule.
But mbona hapa awali ulikuwa umekubali vile nilivyo? Ha?
Sasa kupeleka shule.
Is it because sasa we mwenyewe saa hizi umepata pesa, umenyeta, sasa unaweza fanya anything you can do?
At the moment sikuwa nimepata.
Eh?
Afadhali niseme nimepeleka shule ukasoma, nikamaliza dream ya wazazi wako pia.
Kama if he wants educated people, si yeye mwenyewe kama Melissa angekuwa amesoma, si angemuoa? Mbona sasa tena sasa hivi unasema sijui amerudi kwa nini yao?
Nimeacha
Bas, kama unataka Melissa, wacha amalize masomo umuoe.
hapana, nataka kupeleka shule hivyo.
Kama unataka Aisha, Melissa, enda utafute umuoe. We, wadau, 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 wadau.
Mimi nataka kumpeleka shule, that's all. Nataka kupeleka shule hivyo, nimalize dream ya wazazi wako.
Kama unataka masomo enda uoe masomo, lakini mimi wachana na mimi.
Hapana,
Because mimi mwenyewe nimekuona hata hizo siku before ni sign divorce papers nilikuona and I knew you are not after anything good. Nimevumilia sana.
nilitaka nikupeleke shule umalize so that nione kama wazazi wako they love any different with our relationship. But wewe umekataa, wewe umekataa kurudi shule
Guys,
Kama vitu zako unafanya nusu nusu, unaziacha nusu nusu.
hivyo, na nimekwambia I'm capable. Nusu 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 aje?
Mi hata saa hizi, hata yes, hata saa hizi nikirudi masomo, najua maybe utaniacha nusu. Cause kama mimi mwenyewe masomo yangu sikumaliza niacha nusu kwanza kwa sababu yako. Saa hii marriage imekuwa 15 years, ndio hii iko nusu halfway, hujaimaliza. Aya, saa hii Melissa ndio huyu pia ulikuwa unasema sijui unataka kumuoa, sijui nini, umemwacha hanging. Mimi ndio huyu sasa unaniambia sijui nirudi masomo, si utaniacha hanging pia. Vitu ngapi umekuwa ukisema unafanya na unaniacha hanging hanging?
Nimerudi in my real sense, nimerudi in my real sense. Nimekwambia.
Real sense, kama umerudi kwa real sense then continue with your Melissa.
guys. Let us meet on our next post.